Nimeona watu wanalalamika kwamba wanasema vitu vyao vimeibiwa, maduka yamebomolewa, wanalalamikia waandamanaji, wanalalamikia wananchi. Guys, are you sure ni wananchi ndio wamefanya hivyo? Mpo sure ni wananchi ndio wamewabomolea vitu vyenu? Mna uhakika ni wananchi ndio wameharibu vitu vyenu wakaiba? Mi siwezi kuamini kama ni wananchi, kwa sababu wananchi tulikuwa ndani. Kama hapa Mwanza, Mwanza ulikuwa ukikutwa nje, hata kama unavuka barabara ni risasi hapo hapo, yaani hata hawataki kukuangalia, ni mbali kwa mbali, yani unakula risasi hata hujakutana naye, yaani anayekupiga mwenyewe umuoni, wewe unashangaa tu risasi hiyo. Watu tumekaa ndani, hatutoki nje, tupo ndani siku 5 sijui siku 4, tuko ndani tu, tunaambiwa kuna kutoka nje. Tunatoka nje tunakuta maduka yameibiwa, maduka yamebomolewa. Mimi naweza nikasema waduka ambao wale ambao walikuwa labda wanashiriki kwenye campaign ndio wana haki ya kulaumu waandamanaji, lakini haya maduka mengine mimi siwezi nikaamini kama Watanzania ndio wameibiana au wameharibiana maduka. Hapana, tuiulize serikali ndio ilikuwa nje. Tuulize mapolisi, mapolisi walikuwa nje, walikuwa wanapita kote. Ilikuwa ukuta. Tena ukuta mtu duka lake liko barabarani ameibiwa. Ameibiwa na nani? Ameibiwaje? Anaibiwaje? Wakati walikuwa nje ni serikali, watu wote, yani siku maandamano yameanza tu kuichafukwa, mapolisi wakaanza kutembea barabarani, wote tukarudishwa ndani. Sasa huyo aloibia mwananchi ni nani? Ni nani kaibia mwananchi na watu tulikuwa ndani? Ni nani? Mnavyosema sijui wananchi waandamanaji. Hapana, kwa kweli hichi kitu kichunguzwe kiundani zaidi. Kama hao hao wanaosemekana walikuwa, mimi sijui ni wakina nani, sitaki hata kujua. Hao hao wanaosemekana walikuwa wamebeba risasi, wamebeba minduki, wamebaka watu. Na sio mmoja ana complain hicho kitu. Wameingia majumbani kwa watu, wamepiga watu risasi, wanaua familia za watu na watoto ndani. Sasa hilo duka ni nini? Maana na wenyewe ndio walikuwa nje na magari, sisi tulikuwa ndani. Kwa hiyo ukisema mtu kaenda kaosha duka lako lote sijui kakuibia. Hata kama waende vijana, wameenda vijana wangapi? 100. Wakaiba duka zima likawa jeupe pe, yani watu wanabeba kila kitu, hawaachi hata kidogo. Ni kama walienda na magari ya kubeba. Hapana, msilaumu wa Tanzania. Hicho kitu wakichunguze. Huenda sio hata waandamanaji. Tunahitaji sijui ni uongozi wetu, hata sijui niiteje, maana nikisema serikali yetu wananchi watakasirika. Tunahitaji serikali yao ichunguze juu ya hilo swala. Huenda humo ndani yao labda kuna shida.